Unaona wanaweka hawa akina Kiborek ati baridi. Nimeona juzi katika magazeti ati kuna constituency ati zinaweza futiliwa mbali. Let me make it very clear to Kenyans. Na hii mimi nasema ni yangu binafsi. It's not a position for anyone. Mimi kama Ndindi Nyoro, I actually do not support dialogue. Hii dialogue inafanyika Nairobi, mimi kama Ndindi Nyoro siungi mkono. Na the reason ni hii. Tulienda uchaguzi, watu wa Baringo wakatokea, wakapea rais wetu kiti, na ni kura tulimpea. Hii watu ya opposition wakaenda maandamano, ati ndio wanyamaze, tukawaita, wakaanza kututafuta ati tukae chini. Mimi nauliza, tumeenda uchaguzi, tumeshinda. Hii maneno ingine tunaongea, kuongea ukweli mimi sioni. Nyinyi mnaona? Na the reason is this. Wale watu wa opposition wamejulikana for many years. Wanapelekaga sisi hiyo turaundi zao za dialogue. Kwa hayo wanakuja kudanganya, wanaongea maneno ya Wakenya. Na hakuna, there is no better way of judging the future but by the past. Judging by the past, hawa watu ya opposition wanataka ati tuzungushane hapo kwa dialogue, ati tufike wakati wa kuongea maneno ya vyeo. Let me make it very clear. I am in Kenya Kwanza, we are led by the president. Let me make it very clear to the opposition. There will be no mkate nusu anytime. There will be no handshake anytime. And since we are clear hakuna handshake na tunajua hakuna mkate nusu, badala ya kupotezea wale wakati, wacha dialogue ikwishe, tufanye kazi yetu na wao wafanye ya opposition. Ama nyinyi watu ya Baringo mnataka mkate nusu? Hata huyu director wetu hawezi kubali, ataleta visi at a threat. And there is no constituency that is going anywhere. Kwa hivyo tuache hiyo vitisho mingi, tuendelee na kufanyia wananchi kazi ya barabara, ya shule na yale mengine ambayo iko kwa manufaa. Tumekubaliana?